Shaban Idi Chilunda, ulikuwa unafuatilia draw ya hatua ya makundi ya CAF na hatimaye umeona Simba Sports Club mnyama tumepangwa na ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, Wydad Casablanca pamoja na sisi wenyewe. Maoni yako nini mara baada ya kuona hizo timu tatu ambazo tumepangwa nazo katika group moja?
Draw nimeiona na timu tatu ambazo umezitaja, timu zote mzuri, lakini nafikiri zote tushakutana nazo kasoro ASEC, si ndio?
ASEC tumekutana nao.
Wote tushakutana nao. Kwa hiyo
Wydad nafikiri ndio tumecheza nao.
tumecheza nao hivi karibuni. Ni grupu mzuri, na kwa uwezo wa Simba naamini tutaongoza kundi au yani uhakika wa kupita ni upo tukipambana kama timu, kushirikiana na benchi la ufundi, viongozi, sapoti yote, mashabiki, kwa haina shida tunapita.
Nini ambacho kimekuvutia safari muda mfupi kabla ya kuanza? Pengine concentration yako kubwa ingekuwa kwenye safari, lakini unaonekana ukifuatilia draw hiyo ya CAF.
Sababu ni kwanza kwangu mimi binafsi ni kitu muhimu, sababu no, mara ya kwanza nacheza klabu kubwa kama Simba, alafu pia kucheza mashindano makubwa kama Champions League. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana kuangalia kundi letu Simba Sports Club tupo na timu gani, na tuangalie uwezekano wa hilo kundi kwa Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kwenda hatua nyingine.
Na inawezekana mara baada ya kuona hizo timu tatu ambazo tutakutana nazo.
Yeah, inawezekana kwa uwezo wa Allah na uwezo wetu wenyewe kupambana kama nilivyosema, kushirikiana wachezaji, benchi la ufundi na viongozi na mashabiki kwa ujumla, tukipambana kuomba Mungu inawezekana.
Kuna story nzuri hapa. Shaban Idi Chilunda, umecheza soka la kulipwa nchini Morocco, lakini kuna hizo timu tatu, kuna timu nao pia inatokea Morocco.
Nimecheza ligi ya Morocco na nishacheza nao Wydad, tena nimecheza nao karibia mechi tatu. Tumecheza mechi mbili za ligi na tumecheza mechi ya cup. Kwa hiyo ni timu mzuri, nafikiri hata Simba last season pia tumecheza nao mechi mbili, wameona uwezo wa Simba, Simba wana uwezo gani, kwa hiyo hata wao pia wana hofu. Kwa hiyo kwa sasa hivi renki ya Simba sasa hivi ni renki ambayo yani kwa Afrika inaogopwa, ni renki kubwa ambayo ina ni uwezo mkubwa ambao unako hakuna yani sio underdog kabisa kabisa. Kwa hiyo ni grupu mzuri, yani yoyote sisi Wydad anaweza akaongoza kundi, lakini sisi tunataka tuwe top of the group.
Sawa Shaban, asante. Hamisi Abdallah, Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, nini kinakujia kichwani kwako?
Kwanza naweza kusema pale ni nyumbani. Nimekaa miaka 2 na Jwaneng Galaxy nawajua kwa sababu walikuwa wanacheza Orapa United, ni kama vile baba na mama, kwa sababu mdhamini ni mmoja. Kwa hiyo ni timu ambayo naijua actually, na mechi itakuwa nzuri kwa sababu moja ya kitu ambacho nataka kukirudia Simba ni kosa tulilolifanya msimu uliopita ule kwa kutufunga hapa. Kwa hiyo tumepambana vizuri, tuko tunafuatilia draw sisi kama wachezaji, maana ndo kazi yetu. Tunaamini tu kila kitakuwa sawa. Naamini wachezaji wenzangu, tunaamini technical bench, tunaamini nguvu tunazopata kutoka kwa viongozi wetu, tunaamini nguvu pia tunazopata kutoka kwa mashabiki na viongozi wa Simba. Kwa hiyo ni tumefurahi. Tunaelekea Singida na tukapata taarifa kuwa tumepangwa grupu fulani na Wydad na Jwaneng Galaxy na ASEC. Kwa hiyo ni kushukuru Mwenyezi Mungu, naamini ndio njia sasa. Sisi kama Simba hatutaki kurudi nyuma. Yaani tulipo tunataka kuendelea kwenye ligi CAF Champions League na mashindano mengine.
Ukiwa Botswana, ushawahi kucheza na timu yako dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Ya, nakumbuka tuchacheza mechi kama tatu obviously. Kabla ligi ijaanza lazima kucheze Orapa United na Jwaneng Galaxy kwa sababu ni kama vile ndo ufunguzi wa ligi. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri, lakini Simba ni kubwa bro. Yaani ukizungumzia Simba unazungumzia Afrika. Kwa hiyo nipende tu kusema itakuwa mechi nzuri.
Mnyama ana qualify kwenda kwenye hatua inayofuata?
Actually, 100% brother.
Inawezekana.
This is Simba bro.
Asante sana. Huyu ni Shaban Idi Chilunda pamoja na Hamisi Abdallah. Uzuri wa wachezaji wawili, Shaban yeye amecheza soka pale Morocco, lakini pia kuna timu ambayo tunacheza nayo kwenye hiyo hatua ya makundi kwa maana Wydad Casablanca inatokea hapo Morocco. Lakini pia Hamisi Abdallah naye amecheza pale Botswana ambapo tutacheza na timu kutokea hapo kwa maana ya Jwaneng Galaxy.